Eore Mobix Mobimba Buraza ke tajiri wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi, usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BinaTv. Yaani ukifika pale ukiona BinaTv pale pale unasasabu nane club. Unabonyeza katika kengele ngaranganja tayari. Bwana we, wanasema hivi, usimtishie mtu kujamba wakati unaharisha.
Yes bana, mambo yanazidi kuwa mazito kati ya mwanadada Elizabeth Michael, namzungumzia Lulu, lakini pia na mwanamitandao ya kijamii Mange Kimambi. Tunafahamu ni watu ambao wamekuwa katika ugomvi wa muda mrefu sana, na tunafahamu Mange Kimambi ni moja kati ya mwanadada ambaye anatumia ukurasa wake wa Instagram kunyosha maelezo kwa yale mambo ambayo kwa namna moja ama nyingine anaona kama haendi sawa hivi. Sasa Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Instagram, yeye amejitofautisha kwa staili hii hapa, yani kunyosha maelezo kwa yale mambo ambayo anaona kwamba hayapo sawa, lakini pia hayafai kwa jamii. Sasa kumekuwa na mvutano kati ya Elizabeth Michael, namzungumzia Lulu, lakini pia na Mange Kimambi, ila mvutano huu hapa ulianzia pale ambapo Elizabeth Michael alimjibu shabiki yake kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambaye yeye alikuja kuandika comment ambayo ilisomeka hivi. Sasa hii ilikuja baada ya Hamisa Mobetto kuweza kuposti ndinga yake mpya, anazungumzia Range Rover. Sasa kuna shabiki design kama alikuja kushuka ujumbe kama vile kumkashifu Elizabeth Michael Lulu kuhusiana na lile la Hamisa Mobetto kuweza kutambulisha ndinga yake mpya. Sasa ni kama vile Lulu ali react vibaya kuhusiana na lile jambo la shabiki wake. Sasa Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Instagram bana, ni kama vile ametumia ujumbe ule pale kuweza kumchamba Lulu kuhusiana na kile ambacho ameandika. Ngoja nikusomee kwa ile ambalo shabiki aliweza kuja kucomment kupitia ukurasa wa Elizabeth Michael Lulu. Ushabiki anajiita New Baby. So alikuja kucomment hivi: renji za Hamisa zinakutoa roho, imebidi uposti mtoto. Sasa Elizabeth Michael Lulu alikuja kumjibu hivi: wanapenda kujipa umuhimu hao, wanahisi kila mtu ni fani wa mabati kenge, wengine sehemu za kutugugo ni harizi, huko wanaweza kufa tumenuna mpaka wanapolala. Hebu antolee janaba siku kama ya leo. Sasa ni kama vile Elizabeth Michael Lulu amekuja kureact, lakini pia akimponda Hamisa kuhusiana na lile ambalo ameweza kulifanya, yani kuposti picha akiwa anajizawadia ndinga, ambapo kwa Elizabeth Michael Lulu anahisi kama ni sanaa ambayo ilikuwa ikiendelea kwa Hamisa Mobetto. Sasa Mange Kimambi amejibu mashambulizi ya Lulu kupitia ukurasa wake ya Instagram na amekuja kitofauti hivi. Sasa Mange Kimambi amekuja na ujumbe ambao anatumiwa na watu, ambao ujumbe huu bwana ulikuwa ukionyesha jinsi gani ambavyo Elizabeth Michael Lulu ameshindwa kulipia kodi ya fremu yake, yani duka lake ambalo lilikuwa likiuza nguo. So design kama Lulu alishindwa kulipia na watu wakaja kumtumia ujumbe Mange Kimambi. Sasa Mange Kimambi ametumia ukurasa wake wa Instagram kuposti zile jumbe na kusomea kuhusiana na zile jumbe ambazo Mange Kimambi ameziachia kupitia ukurasa wake wa Instagram. Sasa utakutana na ujumbe wa kwanza ambao unasomeka hivi. Hapo utakutana na jumbe ambazo alikuwa na chati WhatsApp. Walianza hivi: mambo vipi, nina habari kuhusu Lulu kufunga duka, njoo tuongee nikupe habari na evidence. Nilikuwa hapo siku ya duka linafungwa. Sasa ambaye alikuwa anachati naye akajibu, he, twende kazi, ilikuwaje? Akaendelea, ameshindwa kulipa kodi, niambie malipo nikupe umbea wote. Sasa inategemea na story za evidence. Story haipostiwi mpaka tukubaliane bei. Umeona? Sasa huu ni kama ujumbe wa watu walikuwa wanachati kupitia upande wa WhatsApp kule. Sasa huu ni kama mtu ambaye anamjua Elizabeth Michael Lulu akimpa habari Mange Kimambi. Sasa ikaendelea hivi. Okay.
Sasa ni hivi, mimi ni jirani yake pale dukani. Huyu bibie anatakiwa kulipa kodi ya mwaka na kwa mwezi pale kodi ni milioni 1. Sasa akawa hana pesa ya kulipia tena mwaka mmoja, line alipie nusu, mwenye frame akagoma, akamwambia kama akashindwa kulipa kodi ya mwaka aachie frame. Ndo hiyo siku akaja na mashoga zake hapo dukani na wenzio wakawa wanamwambia si umuombe mumeo akuongezee hiyo hela. Akawa anaambia maisha ninayoishi mimi na yule baba najua mimi, na Mungu wangu hawezi kutoa hiyo pesa. Basi wakambembeleza Muhindi mwenye hiyo frame akakataa kodi ya miezi 6, akawa ana namna zaidi ya kutoa vitu. Ebani, kama vile huyu mtu ambaye alikuwa akichati naye WhatsApp alikuwa akimwelekeza kiundani kabisa jinsi ambavyo ilikuwa. Na hapa inaonyesha kwamba Lulu amezungumza kuhusiana na jinsi gani ambavyo anaishi na mume wake. Tunamzungumzia mmiliki wa EFM Majizo Majei. So ni kama vile kupitia ujumbe ambao amezungumza hapa hapo sawa na Elizabeth Michael Lulu. Sasa wakaendelea hivi, hapo ndo alipokuwa anahamisha vitu akavitia kwenye gari akarudisha nyumbani. Duka limemshinda kiufupi. Sasa ni kama vile ameishia hivi, lakini ukipita kupitia ukurasa wa Mange Kimambi utakuta na video ambazo zinaonyesha jinsi gani ambavyo alikuwa wakitoa vitu, na ni kama vile alikuwa akiama kupitia maeneo haya hapa. Sasa ili ni kubwa ambayo inaendelea kupitia mitandao ya kijamii kati ya Mange Kimambi lakini pia na Elizabeth Michael Lulu, na tunafahamu wamekuwa ni watu ambao wakitunishiana misuli kupitia mitandao ya kijamii, na inafahamika kwamba wawili hawa bwana hapo sawa kabisa. Na ili linakuja baada ya Elizabeth Michael Lulu kuweza kumjibu shabiki yake baada ya kumwelekeza kuhusiana na Hamisa Mobetto kuweza kuposti ama kujizawadia ndinga Range Rover. Sasa ni kama vile Lulu alireact negative, so Mange Kimambi akaona sasa hapa ndio sehemu ya kumwaga mboga kwa kile kitu ambacho alikuwa nacho muda mrefu. Sasa hii ni time nzuri ya kuweza kukiachia rasmi kwa watu. Bana, ukipita kupitia ukurasa wa Instagram Mange Kimambi ni kama vile amekinukisha kinoma noma, mashabiki wamekuja kutoa mapovu ya kutosha, na kubwa ni kuhusiana na Elizabeth Michael Lulu. Bana, ni kwamba Elizabeth Michael Lulu ameshindwa kabisa kulipa kodi na amehamisha vitu vyake, vitu kavirudisha nyumbani, ameshindwa kabisa kulipa kodi. Bana, inawezekana kweli Lulu kushindwa kulipa kodi kwa sababu tunafahamu kwamba Lulu bwana yupo katika mahusiano na mtu ambaye anamiliki media. So kitu cha milioni 1 kwa mwezi inawezekana kweli. So drop your comment zeni, tunakuja kusoma zile ambazo umekuja kutuandikia kupitia BinaTv. Mimi ni Jackson Jambele Ismani, na kwa imekaa safi kabisa, don dan ndara jiwe.
Ore Mobix Mobimba Buraza ke tajiri wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BinaTv. Yaani ukifika pale ukiona BinaTv pale pale unasubscribe nane club. Unabonyeza kale kengele ngaranganja tayari. Bwana we, wanasema hivi, usimtishie mtu kujamba wakati unaarisha.